Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Natumai umeshinda vyema mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, na huu ni wakati wa taarifa ya habari katika lugha ya Kiswahili unayoletewa nami Fabian Mwita. Karibu ni kupashe muktasari wa habari. Viongozi wa chama cha kisiasa kijulikanacho kama Ishema walitoa tangazo la kulikashifu shirika linalotetea maslahi ya Watutsi walionusurika mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi ya mwaka 1994. Mwezi mmoja umekwisha baada ya kiongozi wa chama cha FDU Inkingi Bwana Eugene Ndereyimana akipotea nchini Rwanda, huku Human Rights Watch ikishinikiza serikali ya Rwanda kuingilia kati ili watu wote waliopotea nchini Rwanda waweze kutendewa haki. Bwana Rubingisa Prudence ndiye kiongozi mpya wa jiji la Kigali tangu jana. Habari kamili. Viongozi wa chama cha kisiasa Ishema walitoa tangazo la kulikashifu shirika la kutetea maslahi ya Watutsi walionusurika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda. Viongozi wa chama hicho cha upinzani kilichoanzishwa na kasisi wa Kikatoliki ajulikanaye kama Nahimana, ambacho kinaendeshea harakati zake nje ya nchi ya Rwanda, walitoa tangazo lenye maneno makali yakiwemo kumwomba rais wa Jamhuri ya Rwanda kulivunjilia mbali shirika hilo la Ibuka linalotetea maslahi ya Watutsi walionusurika mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi ya mwaka 1994. Kisa na maana, viongozi wa chama Ishema wanadai kuwa shirika hilo lilitekwa nyara na watu wenye msimamo mkali walio na itikadi za ubaguzi wa kikabila mithili ya Wanazi, kama wanavyosema viongozi wa chama Ishema. Katika tangazo hilo, viongozi wa chama hicho cha Ishema waliofanya mkutano wa faragha wakitafuta mzizi wa pingamizi ya umoja na maridhiano kamili baina ya Wanyarwanda. Wanasiasa hawa wanasema kwamba walifikia ugunduzi kwamba pingamizi kubwa la umoja kamili wa Wanyarwanda ni shirika la Ibuka. Wanaelezea kwamba shirika hilo ni kama ugonjwa wa saratani unaoguguna umoja na maridhiano baina ya Wanyarwanda. Chama hiki Ishema kinataja shirika hili la Ibuka kuwa kama kundi la magaidi lililoteka asasi zote za serikali na kueneza itikadi ya ubaguzi wa kikabila na kupendelea kabila moja la Watutsi tu nchini Rwanda. Tangazo hilo la kushtua linasema kwamba Ibuka inatumia pesa za wakfu wa Farg ambao unafadhiliwa na ushuru wa Wanyarwanda wote na kuzitumia pesa hizo kulipia shule watoto wa Kitutsi pekee, ikiwemo wale waliotoka nje ya Rwanda baada ya mauaji ya kimbari na wale waliozaliwa baada ya mwaka 1994 pamoja na wale waliozaliwa na watu mashuhuri nchini au matajiri, mradi tu wawe ni Watutsi. Tangazo hili pia linashtumu shirika la Ibuka kuzuia Wahutu kukumbuka watu wao waliofariki na kuwabagua Watutsi waliooana na Wahutu hata kama walinusurika mauaji ya kimbari, ambao viongozi wa Ibuka wanawaita manusura bandia au fake survivors kwa lugha ya Kiingereza. Bi Kasinge Claire Nadine, mwenyekiti wa chama cha Ishema, alithibitisha matamshi hayo ya tangazo lao akizungumza na Mukunzi Rubens, mtangazaji wa Radio Urumuri idhaa ya Kinyarwanda, akitumia maneno hayo makali, akisota kidole cha lawama kwa viongozi wa Ibuka, akisema kwamba chama chao kimeamua kukabiliana na shirika la Ibuka. Viongozi wa chama Ishema wanamaliza tangazo lao wakiomba Rais wa Jamhuri ya Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame kulivunjilia mbali shirika hilo na viongozi wake kuchukuliwa hatua za kisheria, la sivyo raia watachukua sheria mikononi mwao. Viongozi wa chama cha Ishema walijaribu kwenda Rwanda kusajili chama chao na kuendesha siasa za upinzani wakiwa nchini kwao, lakini wakakataliwa na uongozi wa Rwanda kukanyaga kwenye ardhi yao. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za Radio Urumuri. Mwezi mmoja umekwisha baada ya kiongozi wa chama cha FDU Inkingi Eugene Ndereyimana akiwa amepotea nchini Rwanda, hadi sasa hajajulikana aliko. Hadi Ijumaa ya wiki hii mwezi umekwisha, yaani siku 30 kamili, familia yake hawana habari kuhusu aliko. Mwenyekiti wa chama cha FDU Inkingi B Ingabire Victoire aliambia BBC kwamba hawajapata habari yoyote kutoka idara ya upelelezi nchini Rwanda, RIB. Nalo shirika la Human Rights Watch tawi la Afrika lilitoa tangazo likishinikiza serikali ya Rwanda kufanya upelelezi huru na wazi kwa watu wote waliopotea na wahusika wachukuliwe hatua za kisheria. Human Rights Watch inasema kuwa iliandikia idara ya upelelezi wa jinai nchini RIB likiuliza walikofikia wakifanya upelelezi dhidi ya watu hao, lakini hawakujibiwa. Siku zilizopita, Rais wa Jamhuri ya Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame alikemea vikali mtangazaji wa shirika la France 24 alipoulizwa kuhusu ripoti ya Umoja wa Ulaya iliyodai kwamba nchini Rwanda kuna ukiukaji wa hali ya juu wa haki za kibinadamu, huku rais akitupilia mbali ripoti hiyo. Tukimalizia kwa habari hii kutoka jiji la Kigali ni kwamba mji mkuu wa Rwanda Kigali sasa una kiongozi mpya na sio mwingine bali ni Bwana Rubingisa Prudence. Na huku uchaguzi wa madiwani na maseneta nchini Rwanda pia ukizungumziwa nchini kote. Bwana Rubingisa Prudence ameshinda kura dhidi ya mpinzani wake B Rutera Rose kwa kura 71 kwa 22. Kwa watu 126 walikuwa wanatarajia kupiga kura, ni watu 94 pekee waliopiga kura. Bwana Rubingisa Prudence amechukua nafasi ya kiongozi wa jiji la Kigali baada ya B Rwakazina Marie Chantal ambaye ni mtangulizi wake kuteuliwa na Rais Paul Kagame kuwa balozi wa Rwanda nchini Switzerland. Tukizungumzia kuhusu uchaguzi nchini Rwanda ni kwamba kwa muda tu wa mwezi mmoja ujao nchini kote kutafanywa uchaguzi wa madiwani na maseneta. Kunatarajiwa kuchaguliwa maseneta 26, lakini wanane huwa wanateuliwa na rais wa jamhuri, huku raia wakipewa nafasi ya kuchagua wengine 18. Tunawatakia Wanyarwanda wote kuwa na uchaguzi wenye amani na wenye huru Na wa haki. Na mpenzi msikilizaji, ni kwa habari hiyo inayohusu uchaguzi nchini Rwanda ambako tunakamilisha habari zetu za siku ya leo Jumapili tarehe 18 Agosti mwaka wa 2019. Na kabla ya kukuaga na kukumbusha muktasari wa habari hizo. Viongozi wa chama cha kisiasa kijulikanacho kama Ishema walitoa tangazo la kulikashifu shirika linalotetea maslahi ya Watutsi walionusurika mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi ya mwaka 1994. Mwezi mmoja umekwisha baada ya kiongozi wa chama cha FDU Inkingi Bwana Eugene Ndereyimana akiwa amepotea nchini Rwanda, huku Human Rights Watch ikishinikiza serikali ya Rwanda kuingilia kati ili watu wote waliopotea nchini Rwanda waweze kupatikana. Na Bwana Rubingisa Pudence ndiye kiongozi mpya wa jiji la Kigali tangu jana. Asante sana kwa kuchagua Radio Urumuri, nami ninakutakia usikilizaji mwema wa vipindi vyote vya Radio Urumuri katika lugha zote, huku ukifahamishwa yanayojiri kote ulimwenguni na hususan nchini Rwanda. Kwangu langu jina ni Fabian Mwita. Kwa heri ya kuonana, nikikutakia kuwa na wiki yenye baraka. Alamsiki.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.